Miongoni mwa stori ambazo zina trend kwa sasa ni kuhusiana na rapa kutokea nchini Tanzania, namzungumzia NIKIMBISHI, miongoni mwa marapa bora zaidi nchini Tanzania. And of course amezungumza mengi sana kuhusiana na swala la muziki, kuuza kupitia digital platform mbalimbali. Nazungumzia Spotify, Audiomack, Boomplay na nyinginezo nyingi sana ambazo sijapata nafasi ya kuweza kuzitaja kwa sasa. Kwa maoni yake anadai kwamba kuuza katika hiyo digital platform unatumia nguvu kubwa sana kuweza kufanya promotions na vitu kama hivyo ili kuweza kuuza mziki wako uende kimataifa zaidi. And of course yeye ameshare mawazo yake kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema kwamba kuna haja gani ya kuweka nyimbo zangu huko kwenye digital. Anasema kwamba kuna haja gani ya kuweka nyimbo zangu huko kwenye digital platforms? Kuna haja gani ya kuweka nyimbo zangu huko kwenye digital platforms zenu ambazo unawapa? Anasema kwamba kuna haja gani ya kuweka nyimbo zangu huko kwenye digital platforms zenu ambazo unawapa contents, una promote kwa nguvu, alafu baada ya miezi 3 au 6 au mwaka mmoja hukuti hela inayofika hata milioni 1. Kwa wakati nikiuza mwenyewe napata kuliko hizo platform zao. Of course amezungumzia kuhusiana na hizo platforms ambazo nimekutajia haraka haraka kwa Tanzania ambazo zinajulikana kama Spotify, nimekutajia Boomplay, nimekutajia Spotify, nimekutajia Boomplay, nimekutajia Audiomack na hizo nyingine nyingi ambazo zinafanya vizuri pia. Yeye anasema kwamba unaandaa mziki wako, of course content yako kali, alafu unawapatia washikaji, alafu una promote wewe kwa kutumia pesa na nguvu kubwa. Pia unachukua miezi mingi, amesema miezi 3, 6 au mwaka mzima, lakini ukienda kuangalia umetumia au umelipwa pesa ndogo sana, yani milioni 1. Of course anasema yeye akizungusha kazi zake au albamu zake akiziuza mwenyewe kama yeye anapata fedha nyingi sana zaidi ya kuuza mitandaoni. Of course wasanii wengi wakubwa sana duniani.